Chokochoko kati ya rapa AKA na Nigeria inaonekana kwamba haiwezi kaisha, kwa sababu hivi karibuni tu AKA pamoja na Burna Boy walikuwa katika vita vya maneno kali kabisa huko Twitter, kiasi ambacho mataifa haya mawili vile vile yakawa yameingia pia kushambuliana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hilo limepita, lakini inaonekana kwamba bado kuna hasira kati ya hizi nchi mbili na AKA akihusishwa mara moja. Sasa kama ambavyo unafahamu ni kwamba kule nchini Nigeria walikuwa na ziara kubwa kabisa ya rapa Cardi B, ambapo alitumbuiza katika tamasha liitwalo Live Sport X Festival huko Lagos kabla ya kwenda Ghana. Sasa kuna Mnigeria mmoja akawa amemchokoza AKA akimwambia, "Cardi B went to Nigeria, met their celebrities and sealed off music deals. Cardi B went to Ghana, ate Ghana jollof and started purging. I pray she doesn't go to South Africa. Who will she meet? AKA, that guy wouldn't mind asking Cardi B to weigh bill bleaching cream to him." Unaona eh? Kwa hiyo hapa anaeleza tu kwamba Cardi B alikuwa Nigeria akakutana na wasanii mbalimbali na mastaa wa huko Nigeria na deals kadhaa zikafungwa. Akaenda Ghana akala Ghana jollof ambapo akaanza kutapika. Alafu mwisho akasema kwamba naomba asiende South Africa. Akienda South Africa atakutana na nani? AKA kwamba hataona hata aibu kumwomba cream kwa ajili ya kuji bleach. Unaona ni kama vile amemdharau hivi AKA. Sasa AKA akawa amejibu hapa akamwambia, "We had the World Cup, you had Cardi B, different levels." Kwamba sisi tumechukua kombe la dunia, kwa maana kombe la dunia la rugby, nyinyi mlikuwa na Cardi B, level tofauti kabisa. Unaona, kwa hiyo ame throw shade, wanasema amewatupia dongo wa Nigeria kwamba sio level za South Africa. Unaona eh? Na kama ambavyo unajua tena pia South Africa wameshinda taji la Miss Universe, na nalo vile vile akajumuisha humo akisema "Nobody gonna shake my confidence", akiwa na amequote baadhi ya mashairi ya wimbo wake uitwao Free ambao unapatikana YouTube sasa hivi. Unaona, kwa hiyo hii inaashiria kwamba AKA na Nigeria bado watakuwa na mikwaruzano ya hapa na pale. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.